Mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. Baraza la Serikali latoa mwongozo wa utekelezaji wa mpango wa AI+. China yajenga mfumo mkubwa zaidi wa nishati duniani. China yaongeza kwa kasi matumizi ya umeme kupitia sekta za magari ya umeme. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darwish. Baraza la Serikali la China ambalo ni baraza kuu la mawaziri siku ya Jumanne limetoa mwongozo kuhusu kuendeleza kwa kina utekelezaji wa mpango wa Artificial Intelligence, yani AI+, ili kuhimiza muunganiko wa kina kati ya teknolojia ya akili bandia na sekta mbalimbali. Simi Wanjala anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa mwongozo huo, ifikapo mwaka 2027, kiwango cha matumizi ya teknolojia kama vile vifaa mahiri vya kizazi kipya kinapaswa kuwa kimefikia zaidi ya asilimia 70, huku ukuaji wa viwanda msingi vya uchumi ukitarajiwa kuwa wa kasi kubwa zaidi. Aidha, matumizi ya AI katika usimamizi wa masuala ya umma yanapaswa kuimarika kwa kiasi kikubwa, huku mfumo wa wazi na wa ushirikiano katika maendeleo ya AI ukiendelea kuboreshwa. Ifikapo mwaka 2030, baraza hili linatarajia kwamba AI itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya maendeleo ya hali ya juu ya China, ambapo matumizi ya vifaa vya kizazi kipya na miundombinu mingine ya AI yatakuwa yameenea kwa zaidi ya asilimia 90. Hatimaye kufikia mwaka 2035, AI inatarajiwa kuwa nguzo muhimu katika kufanikisha msingi wa kisasa wa ujamaa, ambapo China itakuwa imeingia kikamilifu katika hatua mpya ya maendeleo ya uchumi na jamii yenye mustakabali wa pamoja. Maeneo sita yanayolengwa na sera hii ni sayansi na teknolojia, viwanda, mageuzi ya matumizi, ustawi wa watu, utawala na ushirikiano wa kimataifa.
人工智能技术驱动精准施策、协同共治，能够加强政府决 策的科学化 和 公共服务的精准化，进一步提升智慧治理能力。
Teknolojia ya AI itasaidia katika utekelezaji wa sera kwa usahihi, usimamizi wa pamoja wa kijamii, pamoja na kuboresha maamuzi ya serikali na utoaji wa huduma kwa umma kwa ufanisi zaidi.
通过城市大脑工程，项 目全流程审批时间从9 个工作日 大幅压缩至9.5小时，显著 减少了跨 部门协同 时间成本。
Kupitia teknolojia ya ubongo wa jiji, muda wa kupata idhini kamili ya miradi umepunguzwa sana kutoka siku 9 za kazi hadi saa 9:30 tu, hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama za uratibu kati ya idara mbalimbali.
China imeanzisha mfumo mpana na wa kina zaidi wa nishati duniani pamoja na mtandao mkubwa wa kuchaji magari ya umeme na mfumo wa nishati mbadala. Hatua hii inaonyesha kasi kubwa ya taifa hilo katika kubadili vyanzo vya nishati na kujiimarisha kama kiongozi wa nishati safi duniani. Jacob Mogoa anaripoti.
Katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya sekta ya nishati ya China wakati wa mpango wa miaka mitano wa 2021 hadi 2025, Wang Hongzhi, mkuu wa utawala wa kitaifa wa nishati, alisema malengo yote muhimu yaliyowekwa kwenye mpango huo yametimizwa kwa wakati. Mwaka wa 2024 uzalishaji wa umeme nchini China ulivuka kilowati trilioni 10 sawa na takribani theluthi moja ya jumla ya dunia. Uzalishaji wa jumla wa nishati ulifikia takriban tani bilioni 5 za makaa ya mawe sanifu, ukiwa zaidi ya robo ya uzalishaji wa dunia. Aidha, pia alibainisha uboreshaji wa miundombinu ya nishati ndani ya nchi na kuvuka mipaka.
东部地区用能中，有40% 来 自西电东送、西气东输、北煤南运等 能源大动脉。
Takriban asilimia 40 ya nishati inayotumika katika maeneo ya mashariki sasa inatoka kupitia njia kuu za nishati kama vile usafirishaji wa umeme kutoka magharibi kwenda mashariki, mabomba ya gesi kutoka magharibi kwenda mashariki na usafirishaji wa makaa ya mawe kutoka kaskazini kwenda kusini.
“ 十四五” 期间，我们建成了全球最大的电动汽车充电网络，现在每五辆车就有 两 个充电头。
Wakati wa mpango wa 14 wa miaka 5 tulijenga mtandao mkubwa zaidi duniani wa kuchaji magari ya umeme, takriban chaja mbili kwa kila magari matano ya umeme barabarani.
Aidha, Wang alisema kipindi cha mpango wa miaka mitano wa 14 kimekuwa cha kasi zaidi kwa mpito wa kijani na wa kaboni ya chini, huku China ikianzisha mfumo mkubwa unaokua kwa kasi zaidi wa nishati mbadala duniani. Sehemu ya nishati mbadala imepanda kutoka takriban asilimia 40 hadi karibu asilimia 60, huku ongezeko la kila mwaka la uwezo wa upepo na jua likiongezeka.
能源消费 逐绿前行，全 社会用电量 中，每3度电就 有1度绿电。
Matumizi ya nishati yanahamia hatua kwa hatua kwenye vyanzo vya kijani. Kila kilowati saa tatu zinazotumika nchini kote, moja inatoka kwa nishati badala.
全 国能源消费中，非化石 能源占比每年 增加一个百分点，预计将超额完成“ 十四五”确定的20% 目标。
Kila mwaka sehemu ya nishati isiyo ya kisukuku katika matumizi ya jumla ya nishati imekuwa ikiongezeka kwa asilimia 1, jambo linalotupeleka kuzidi lengo la asilimia 20 ambalo liliwekwa kufikia mwishoni mwa mpango wa miaka mitano wa 14.
煤 炭占比每年减 少一个百分点。
Wakati huo huo, sehemu ya makaa ya mawe imekuwa ikipungua kwa asilimia 1 kila mwaka.
那 么这一 增一减，大 大提升 了经济发展的 含绿量。
Hii moja, hii moja juu moja chini imechangia sana katika ukuaji wa kijani wa uchumi wa China.
China imeongeza kwa kasi matumizi ya umeme kupitia sekta za magari ya umeme, betri za lithiamu na seli za jua, ambapo matumizi ya umeme kwa magari mapya ya nishati yalipanda kwa zaidi ya asilimia 34 mwaka 2024. Hadi Julai 2025, zaidi ya nusu ya magari mapya ya nishati duniani yanatumika nchini humo, yakitegemea miundombinu ya kuchajia iliyo kubwa zaidi duniani. Ronald Mutie anaripoti.
Zaidi ya nusu ya magari mapya ya umeme duniani kwa sasa yanatumika nchini China, hali inayosababisha ongezeko kubwa ya mahitaji ya umeme. Du Joming, ambaye ni mkuu wa idara ya umeme katika utawala wa kitaifa wa nishati, aliviambia vyombo vya habari mjini Beijing kwamba tangu kuanza kwa mpango wa 14 wa miaka 5 ambao ni kuanzia mwaka 2021 hadi 2025, uzalishaji wa viwanda vya kisasa unaongozwa na bidhaa tatu mpya, yaani magari ya umeme, betri za lithium na paneli za jua. Na pia sekta ya kidijitali inayochochewa na akili bandia imeharakisha kwa kiasi kikubwa ukuaji wa mahitaji ya umeme nchini China. Mwaka wa 2024 matumizi ya umeme kwa ajili ya kutengeneza magari mapya ya umeme nchini China yaliongezeka kwa asilimia 34.3 ikilinganishwa na mwaka uliopita, huku matumizi ya umeme kwa huduma za intaneti na zinazohusiana nayo yakipanda kwa asilimia 20.5. Kuanzia Januari hadi Julai mwaka huu, matumizi ya umeme kwa ajili ya kuchaji magari ya umeme na huduma za kubadilisha betri yaliongezeka kwa zaidi ya asilimia 40 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana.
Mpaka mwisho wa Julai, idadi ya miundombinu ya kuchajia magari nchini China ilifikia milioni 16, ikiwa ni mara 10 ya idadi iliyokuwepo mwishoni mwa mpango wa 13 wa miaka 5 na kuifanya kuwa kubwa zaidi duniani. Kwa sasa zaidi ya nusu ya magari mapya ya nishati duniani yanatumika nchini China, na dhana za usafiri wa kijani wa kaboni ndogo na matumizi ya nishati zimekita mizizi kwa kina katika fikra za watu. China imeanzisha mpango mpya wa kuboresha barabara za vijijini ili kupiga jeki miundombinu ya usafiri mashinani na kuchochea ufufuaji wa maeneo ya vijijini. Tom Wanjala anaripoti.
Mpango huo wa utekelezaji uliozinduliwa kwa pamoja na Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Fedha na Wizara ya Rasilimali Asili umeweka malengo makubwa ya kuinua viwango vya kiufundi vya barabara za vijijini, kuziba mapengo ya matengenezo na kujenga mtandao bora wa vijijini utakaounga mkono kilimo cha kisasa. Kufikia mwaka wa 2027, mpango huo unalenga kutengeneza au kuboresha kilomita 300,000 za barabara za vijijini, kufanya matengenezo ya kurejesha uimara kwenye kilomita zingine 300,000, kuhakikisha zaidi ya asilimia 70 ya barabara za vijijini zinabaki katika hali nzuri, kutekeleza miradi ya ulinzi wa usalama kwenye kilomita 150,000 za barabara, kukarabati madaraja 9,000 yaliyochakaa na kupanua huduma za mabasi ya umma kufikia asilimia 55 ya vijiji. Aidha, Baraza la Taifa limezindua kanuni mpya za kuendeleza kwa ubora wa juu barabara za vijijini ambazo zitaanza kutekelezwa Septemba 15 mwaka huu. Hizi ndizo kanuni za kwanza kabisa za kitaifa zinazolenga barabara za vijijini na zimeundwa mahususi kukidhi mahitaji ya kufanikisha ufufuaji wa vijiji wa kuharakisha kilimo cha kisasa. Wizara ya Uchukuzi itapanga mapitio ya hatua za usimamizi wa ujenzi na matengenezo ya barabara za vijijini, huku ikielekeza serikali za mitaa kubuni na vilevile kurekebisha sera na kanuni kulingana na hali za maeneo yao. Hii inalenga kuhakikisha ulinganifu na kanuni zilizotolewa na Baraza la Taifa na kuongeza ufanisi wa kisera. Kwa sasa China ina zaidi ya kilomita milioni 4 za barabara za vijijini zinazohudumia mahitaji ya usafiri ya zaidi ya asilimia 40 ya watu wa taifa hilo.
Njia mpya ya moja kwa moja ya kimataifa ya usafirishaji wa baharini inayounganisha bandari ya Jingzhou katika mkoa wa Hubei, China ya kati na bandari za Korea Kusini na Japani ilishuhudia safari yake ya kwanza Jumatatu, ikiwa ni mara ya kwanza kwa meli ya mizigo ya kimataifa kuendesha safari moja kwa moja kutoka sehemu za kati na za juu za mto Yangtze kuelekea maeneo ya ng'ambo. Hii hapa ripoti iliyoiandaa.
Asubuhi ya Jumatatu, meli ya mizigo iliyobeba bidhaa za kemikali, vifaa vya nyumbani na chakula iliondoka katika eneo la bandari ya Yanka ya Jingzhou ikielekea kwenye bandari nne za kimataifa ikiwemo Busan nchini Korea Kusini na Moji nchini Japani.
Meli hiyo itawasili Busan, Korea Kusini, Septemba mosi na kisha kusimama katika bandari za Japani zikiwemo Moji, Osaka na Nagoya kuanzia Septemba 2.
Njia hii mpya inatarajiwa kupunguza muda wa usafirishaji kwa takriban wiki moja, huku ikipunguza gharama za jumla za usafirishaji kwa takriban asilimia 40. Pia inapunguza urasimu wa ukaguzi wa forodha na kuondoa haja ya kupitisha mizigo katika bandari nyingine, jambo linalopunguza hatari ya uharibifu wa mizigo na msongamano wa bandari. Kwa kupunguza muda wa kuhifadhi mizigo na kuboresha ufanisi, huduma hii inachukuliwa kama nyongeza kubwa kwa uimara wa minyororo ya usambazaji ya kikanda.
Kwa kuzinduliwa kwa njia hii ya moja kwa moja, muda wa usafirishaji kwa wateja wetu umepunguzwa kwa ufanisi.
Katika miaka ya hivi karibuni, Jingzhou imekuwa ikikuza kwa kasi uchumi unaozunguka bandari kwa kuunganisha bandari, majukwaa na viwanda. Kuanzia Januari hadi Julai mwaka huu, jumla ya biashara ya nje ya jiji hilo ilifikia yuan bilioni 19.33 sawa na dola za Kimarekani bilioni 2.77, ikiwa ni ongezeko la asilimia 63.9 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Leo katika sehemu yetu ya Ifahamu China, Zakia Peng anatufahamisha jinsi migahawa mjini Shanghai imegeuzwa kuwa vituo kwa vijana na kuwawezesha kufanya manunuzi huku ikiwapatia nafasi ya kubadilishana mawazo.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mikahawa katika mtaa tulivu mjini Shanghai imegeuzwa kuwa vituo vya ubunifu na sehemu ya kukutania kwa vijana na kuwawezesha kufanya manunuzi, huku pia ikiwapatia vijana hao nafasi kwa ajili ya kubadilishana mawazo na matarajio. Wilaya ya Xuhui mjini Shanghai sasa ni maskani ya mikahawa ya kahawa 150 na maduka ya vinywaji kwenye eneo lenye urefu wa chini ya kilomita 3. Utamaduni wa kahawa kwa vijana wa Kichina umepata umaarufu sana katika miaka ya karibuni, hususan mjini Shanghai. Barabara ya Tianping wilayani Xuhui ina moja ya idadi kubwa ya migahawa ya kahawa katika mji huo. Moja ya mkahawa unaendeshwa na Ching Shu Chi mwenye umri wa miaka 26 ambaye alifungua mkahawa wake baada ya kuacha kazi katika kampuni ya tovuti ili kufuata ndoto yake. Hata hivyo, kama mmiliki mmoja wa biashara ndogo, mwanzo alikuwa hajui jinsi ya kufanya ili kupata umaarufu kati ya mikahawa mingi mingine. Fursa ilijitokeza baada ya Ching kugundua kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wanapita kwenye mkahawa wake kila siku baada ya saa 11 jioni. Baada ya kuongea nao, alijifunza kuwa wanapendelea vinywaji visivyo na kahawa. Ching haraka alibadili mkakati wake wa kibiashara, akatengeneza aina ya vinywaji vinavyoendana na mapenzi ya vijana. Mkahawa wa Ching na mingine katika barabara ya Tianping imekuwa ikijitahidi kutimiza mapenzi ya wanafunzi na wazazi wao katika eneo hilo, ambako zaidi ya shule 20 za msingi na sekondari zinapatikana. Licha ya vinywaji na punguzo la bei kwa wanafunzi, mikahawa mingi kwa sasa inaandaa mikusanyiko baada ya muda wa shule ili kusaidia kasi ya matumizi katika mtaa huo. Haya, Kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Naam mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja.
第九课，今天星期几？
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na Pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika.
生。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
日。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
月。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
金。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个。
Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
天。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
明。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。
Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali sikiliza rekodi na uchague jibu sahihi.
日。
Niambie, ipi ni sahihi?
第二个。日。
金。
第一个。金。
天。
第二个。天。
星。
第一个星。
月。
Niambie, ipi ni sahihi?
第一个月。
Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Naam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Na kufikia hapa, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Mimi ni Khamis Darwesh, maasalam.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.